Licha ya sekta ya utalii nchini Tanzania kuendelea kufanya vizuri na kujiongezea rekodi mbalimbali ikiwemo ya ongezeko la watalii kufikia milioni 1.6 kwa mwaka 2022 hadi 2023 pamoja na ongezeko la mapato kufikia bilioni 2.99. Wadau wa sekta hiyo wametakiwa kuongeza bidii katika kuvitangaza vivutio vilivyopo nchini ili kufikia malengo ya sekta hiyo. Hayo yamezungumzwa hii leo jijini Arusha katika maadhimisho ya siku ya utalii duniani ambapo hufanyika kila mwaka Septemba 27, ambapo duniani maadhimisho hayo yamefanyika Riyadh, Saudi Arabia. Akizungumza wakati wa maadhimisho hayo, Katibu Mkuu Wizara ya Maliasili na Utalii Dr. Hassan Abbasi amebainisha hatua ambayo sekta hiyo imefikia kwa sasa na kuwataka wadau wote wa sekta hiyo kutumia nafasi hiyo adhimu katika kutangaza utalii hapa nchini.
Leo tunaposherehekea siku ya utalii duniani, Tanzania tunayo furaha kwamba serikali yetu imefanya ilichoweza kufanya kwenye kupromoti utalii na kusukuma uhifadhi. Sasa nimesisitiza sekta yetu ya utalii kiasi kikubwa bado inategemea utalii wa asili, wanyama, misitu, mimea na vitu kama hivyo. Tunapozungumza leo tuna rekodi kubwa mbili muhimu sana. Tanzania imetimiza au imefikia rekodi ya juu ya kupokea watalii kutoka nje kuliko wakati wowote katika historia ya nchi hii. Tumetimiza kwa rekodi za mwezi uliopita watalii milioni 1.6 na ushee, tunaelekea 1.7 milioni. Tangu nchi iumbwe hatujawahi kufika hiyo takwimu. Tuliwahi kufika 1.5 pre-COVID 2029, tukarudi 800,000 sita ngapi, hali ikawa mbaya sana. Kwa maana yake tumerudi kwanza mpaka pale ambapo tulipaswa kuwa, alafu tumeanza kwenda juu zaidi. Kwenye upande wa mapato ya sekta, sio mapato ya serikali, ya sekta nzima. Mapato ya sekta yetu kwa sasa tumefika kwa rekodi ya mwaka jana, ya mwezi uliopita, dola bilioni 2.99. Tunakaribia dola bilioni 3. Haijawahi kufikiwa katika historia ya sekta ya utalii. Tunapotoka leo hapa, mjadala yenu pia pamoja na mada nyingine na theme nyingine, tuangalie strategies. Namna gani tutaendeleza Royal Tour tuifikie dunia. Tafakuri yetu kubwa leo, tunafanyaje mmoja mmoja na kwa umoja wetu kuendelea kuitangaza Tanzania.
Regarding the question on how to strengthen cultural tourism in the country, first of all, from the government side, you need to create a right framework for it. And the ministry could take the lead in developing a specific strategy for the development and promotion of cultural tourism in the country, identifying opportunities, also constraints, and coming up with actions, including capacity building on how to implement this strategy and how to develop successfully a cultural tourism product in the country. The private sector should come in as the investors to develop it as a complementary product to your already amazing nature-based tourism product that the country has. Look for attractive cultural tourism attractions near to existing main destinations. And an example I gave earlier today is, for example, Engaruka, where there are these fantastic ruins where the Maasai community are living, and also where the Ngorongoro Conservation Authority, we learned during this conference, have the idea to open up a new gate to the Ngorongoro Conservation Area. I mean, there you can really very well develop a new complementary product. You have this fantastic cultural attraction at the Engaruka ruins, which up to today is not visited very frequently. And from there, if you can move into another side of the Ngorongoro Conservation Area, where you can have a unique nature experience at Empakai Crater, and from there move onwards to the Ngorongoro Crater and Serengeti. It's the way of developing cultural tourism, basically almost, I would say, piggybacking on your fantastic and unique natural resources.
Hii siku ya kusherehekea siku ya World Tourism Day ni siku ambayo pia tunatakiwa tukumbuke kwamba kuna wanyama wengi wanauawa kwa sababu ya poaching.
Nafikiri unajua kila baada ya dakika 24 tembo mmoja anauawa. Faru pia walipotea na wameanza kurudi. Kwa hiyo itumike hiyo siku kwamba watu tuanze kujenga mazoea sisi wa Tanzania ya kulinda tulivyokuwa navyo na kuvitunza. Na hiyo siku naomba iwe ni siku ambayo tunaamua kuchagua mnyama mmoja kwamba leo World Tourism Day tunasherehekea na giraffe kwa mfano, ni twiga leo ndo amesimama, ndo mnyama muongoza. Kila mtu ajaribu kuongelea kitu kuhusu twiga. Ningefurahi sana kama ingekuwa tunaipanga kwa design hiyo.
International conference ambayo tumeandaa hii ni imekuwa ya kwanza kwetu sisi, lakini inakuwa ni mwendelezo kwamba tutakuwa tunafanya hivyo kila mwaka, na pia tunakusanya wadau wote kuja kuelimisha. Tuna wadau mbalimbali ambao wamekuja na mada mbalimbali masuala ya utalii, masuala ya sustainability katika utalii, kwa sababu hiyo ni hoja ya msingi sana kwamba tuwe na utalii ambao ni endelevu. Kwa hiyo namna gani tunavyoweza kumanage rasilimali, misitu, mbuga zetu, wanyama wetu ambao imekuwa ni chanzo kikubwa sana cha mapato, lakini pia imekuwa ni kama ishara au simbo kwa nchi yetu. Unapoongelea mlima Kilimanjaro, dunia nzima inatamka kwamba inajua kwamba hiyo inatamka Tanzania.
Hii ni Daily News Digital kutokea mkoani Arusha. Langu jina ni Samuel Mbaga.